If you don't know, Wakabet ndo betting company kutoka Tanzania ambayo sasa hivi na bonus mbili kubwa. Nazungumzia Teleza pamoja na Karibu Bonus. Ili kuzipata hizi kwa 100% inabidi ufanye hivi: ingia kwenye simu yako ya mkononi, download app ya Wakabet au ingia kwenye Google, andika www.waka.bet, na ukishamaliza kuandika hivyo, jisajili, andika jina lako, nambari yako ya simu, nambari yako ya siri. Ushaandika hivyo vitu, then unaingiza key code ambayo ni EATV. Don't forget ni EATV. Ukishaingiza hizo code zako mbili, basi mchezo unakuwa umeisha hapo mwanangu. Yaani ni wewe tu kuweza kubet na kuweza kushinda hela nyingi zaidi kutoka Wakabet. Das Mchongo. Kwenye eNewz big story nyingine kutoka pande za Bongo inamhusisha mwanadada kutoka visiwani Zanzibar, namzungumzia Anitha Singer ambaye amebadilisha jina lake bana. Zamani alikuwa anaitwa Anitha Chawote. Hasa unafahamu kitu gani ambacho kilitokea? Yaani simu zikawa nyingi sana, umeona, kwa washikaji. Oh, na sisi tugaie Chawote na nini. Lakini pia wazazi wake walikuwa wakimlaumu na walikuwa wakimsema sana kwamba oya, ili jina ambalo alitumia si jina sahihi, yani Chawote au Chawote. Kwa hiyo ameamua badilisha hilo jina ili kuendana na upepo pamoja na jinsi ambavyo watu wanaomzunguka wanataka. So Anitha Chawote tena sasa hivi ni Anitha Singer. Yes, kutoka pande za Zanzibar kwenye eNewz.
Watu walipelekea ile kiki ya Bright kama ndo yani unaishi hivyo mjini, wadada wetu wa mjini. Hebu tuambie sasa, wewe ni msanii au ni dada wa mjini au ni vixen?
No, mimi ni msanii pia ni mwanamuziki kwa sababu naimba nyimbo zangu binafsi na pia nipo katika bendi. Kwa hiyo napiga live bendi. So kipindi kile ilivyotokea kwamba yale masuala ya mimi na Bright kukosana, watu wakawa wananichukulia tena, ilivyotokea ile jina la Chawote, wesi kila mtu akawa ananichukulia Chawote. Watu wengi walikuwa wananisumbua sana, haswa wanaume. Unajua ukiitwa Chawote, kila mtu anakuwa anafikiria vibaya.
Anahisi ni rahisi kukupata.
Yes, kwa hiyo unakuta mtu anakupigia simu, basi na mimi niweke basi Ehe, katika list niambia mimi sio Chawote.
kama kwenye list.
Ni unaweza ukachukulia jina moja linaweza likawa na maana tofauti. Chawote cha mashabiki, umeona, lakini mtu anaweza anachukulia ile nafasi aliyokuwa na wewe ni anafikiria vibaya tofauti, anatoa katika maana bora, anaweka katika maana mbaya, umeona. So mimi si Chawote, na pia nimebadilisha jina, naitwa Anitha Singer. Yeah, kwa hiyo hayo masuala mengine naona nishaachana nayo. Ni mimi ni mtu mwenye heshima zangu, kwa sababu mtu akinichukulia vile ndivyo sivyo na kwa sio.
Yeah. Unaposema ni msanii, una bendi, unamiliki wapi? Bendi yako iko wapi? Unafanyia wapi kazi? Kwa sababu hatujawahi kuiona wala kuisikia Bongo hii.
Kwa sasa nipo katika bendi ya bosi wangu, lakini mimi mwenyewe pia nina vyombo vyangu.
Hiyo bendi inaitwaje?
Inaitwa Karafuu Bendi, ipo Zanzibar. So mimi pia nina mpango wa kuanzisha bendi yangu, ingawa bado baadhi ya vitu havijatimia, lakini nina mpango wa kuanzisha bendi yangu, lakini sasa hivi nipo chini ya bosi wangu. Yeah, wasinichukulie poa kwa sababu mimi ni mtu mwenye kazi yangu. Alafu pia hata nikikaa kimya katika mziki haimaanishi kwamba sina issues zozote za kufanya. Nina kazi nyingi za kufanya na kuna vitu vingi vinavyoniingizia kipato cha maisha yangu.
Watu waliona kama vile Bright ndo alikuleta mjini. Wewe unaniambia una ngoma 4 sasa hivi. Hao ambao fikra zao wanahisi kwamba ni ile kiki ya Bright ndo ilikuleta mjini, unawaambiaje?
Wakome kwa kweli. Yaani Bright kwangu mimi kwanza hafui dafu. Bright si kusema ni mzazi wangu ama ni mtu gani kusema kwamba atamiliki maisha yangu mimi. Mimi najitegemea mimi kama mimi na ninafanya kazi kwa nguvu ili niweze kumiliki baadhi ya vitu vyangu na familia yangu. So Bright kwangu mimi ni mbona mtu wa kawaida sana. Hajawahi kwanza kunimiliki. Yeah.
So ile ilikuwa kiki?
Haikuwa kiki, ilikuwa ni kweli, lakini yeye alikuwa anataka kuifanya kama iwe kiki na watu walidhani kwamba ni kiki. Si kiki, ilikuwa ni kweli, lakini Bright mimi hawezi kuniendesha tena. Kwa sababu hata familia yangu ujue ilikuwa na kidogo, ilifikia kipindi wakaniambia niache muziki kwa ajili ya hilo jina, kwa sababu nakumbuka kuna siku nilipigiwa simu, unatumia jina gani? Na dadi. Nikamwambia sina jina kwa sasa hivi, lakini hilo ndio lilikuwa lina trend Chawote Chawote. So nikashindwa kumwambia kwamba Anitha Chawote, ataniuliza Anitha Chawote ndo nani? Unaona maana yake nini? So nimecancel Chawote, natumia Anitha Singer katika Instagram, katika Facebook na pia katika my YouTube channel.
Kwani wewe ile Chawote ilikuwa inakuumiza nini kama wewe sio Chawote?
Nilikuwa nasumbuliwa jamani, wanaume walikuwa wananisumbua. Walikuwa wananisumbua, yani ukisikia Chawote basi mtu anashtuka, he, hata nikienda media hivi nikitambulisha Anitha Yeah, sawa sanaa, lakini nikitambulisha ile Anitha Chawote kila mtu mbavu anacheka, afu yanaanza maswala, yani badala ya kwenda kutambulisha ngoma wanaanza kuhoji ili Chawote inakuwaje.
Sanaa, ubunifu.
Sasa Sioni kama ni muhimu kwangu mimi. Bora nimebadilisha jina, mambo mengine yakae sawa. Yeah.
Unahisi kwamba lilikuwa linakushushia hadhi yako labda?
Kwa upande mwingine lilikuwa linanishushia hadhi na kwa upande mwingine lilikuwa linanipa faida. Kwa sababu hata nilivyobadilisha ile jina watu wakaniuliza, "Kwa nini umebadilisha? Tushazoea Chawote Chawote." So nimecancel, lakini kwa kawaida ukibadilisha jina linakuwa lina kadri siku zinavyozidi kwenda watu wanakuwa wanalikubali.
Sasa unabadilisha kwa sababu ya familia au kwa sababu wewe mwenyewe hulikubali?
Mi nalikubali na pia kwa upande mwingine nilitamani liendelee, lakini sasa familia yangu na baadhi ya watu wanaonizunguka wamesema no, hicho kitu sicho. Kwa hiyo nimebadilisha kutokana na jamii inayonizunguka.
Kutokana na familia, wazazi wako,
Hawalipendi hilo jina.
mpenzi wako wa sasa?
Sina mpenzi kwa kweli.
Sikiliza o baba, mindo wako mama, kupuyanga puyanga haina maana sasa